Rapper Stereo baada ya kupigishwa magoti kwa muda mrefu sana na msanii Chemical ama rapper mwenzake Chemical bila mafanikio, hatimaye ameweza kuvuta jiko kwa maana ya kwamba amepata mke na ameoa, au sio? Sasa ameweza yeye mwenyewe kushare kupitia akaunti yake ya Instagram, ambapo hapa inamuonesha ni picha hii akiwa amepiga yeye na mke wake akiwa amekalia kiti fulani hivi amazing, alafu mke wake akiwa kwa nyuma. Ni picha fulani hivi ambayo ni kali, unajua zile inapendeza sana, na yeye mwenyewe ameweza kuandika kwamba kwenye caption kwamba magic suit designed by, akammention hiyo design ambaye amemtengenezea hiyo suti, lakini wedding dress naye akamtaja designer ambaye alihusika hapo. Sasa ni posti ambayo by the way imemfanya apongezwe sana, watu wengi wameenda kumpongeza kwa hatua kubwa kama hii. Unafahamu jambo la kuoa sio jambo dogo, ni jambo ambalo linahitaji kidogo maamuzi ya kujikana nafsi, unaelewa, kwa sababu ukioa unaachana na masuala mengine yote, basi concentration yako kwenye masuala ya kimapenzi inakuwa ni kwa mke wako, umeona eh? So unaweza kaona uthubutu wa Stereo sio mdogo sana, na utakumbuka ni hivi karibuni mwaka uliopita, mwaka jana I mean, alikuwa akihangaika sana kumtafuta Chemical, na utakumbuka alishaenda mpaka kwenye media live kumsurprise Chemical na kumpigia magoti kwamba anampenda, anamhitaji awe naye kwenye mahusiano, lakini bado Chemical alichomoa. So unaweza ona ni kipindi kifupi kimepita, akaweza kutafuta mtu mwingine na ameweza kuingia naye kwenye ndoa na maisha ndio yanaanza kama hivyo, au sio? Sasa by the way, ukipita kwenye hii posti watu wengi wamekuwa wakijaribu kumtag Chemical. Unafahamu Chemical na wimbo wake unaitwa Nitajioa, umeona eh? So watu wameenda kule wakasema sasa huu ndo muda wa Chemical kujioa, kwa sababu kama alizingua alikuchomolea na nini, itakuwa ni muda wake sasa wa kujioa. Yeye mwenyewe Chemical unajua amekuwa watu wengi wakimzungumzia kwamba ana maisha yake fulani hivi ya kigumu sana, unajua zile anajiweka kiumeume, unajua. So by the way ni maisha ambayo huwezi kumpangia mtu kuishi. Yeye mwenyewe ana mitazamo yake na pengine hakuridhika na Stereo. Kuna aina ya mwanaume ambaye anamtafuta, hayo ni maamuzi yake mwenyewe Chemical. Hatuwezi tukasema eti tumtupie mawe sana kwa sababu eti Stereo kaoa, hapana. Lakini mashabiki ukipita kwenye post wamekuwa wakijaribu kumtag Chemical ama Kemikali, kumwambia bwana sasa ndo muda wa kujioa kwa sababu Stereo ashaoa, ameshapata jiko jipya kabisa, au sio bwana? Hongera sana kwa Stereo, tunaamini hii itakuwa ni safari nyingine ya mafanikio. Utakumbuka wanasema wengi kwamba mwanaume akifanikiwa basi ujue nyuma yake kuna mwanamke. So tunaamini hata hivyo mke wake atakuwa ni chachu ya mafanikio yake mengine makubwa kabisa. So all the best Stereo, tunatakia familia yako maisha yenye kheri na baraka tele, au sio? Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Share kwenye sehemu ya comments, mpongeze Stereo kwa lolote lile unaona linafaa, lakini vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.